Wanafunzi ambao wamedailiwa wenye vigezo vya kupata mkopo ambao hawajapata mkopo, ndio azimio hili la bunge litakuwa linawahusu. Kwa hiyo kwa namna ile ile alivyoisoma Mheshimiwa Ezra, lakini kwa marekebisho haya ambayo yanahusu kundi hili maalum la wanafunzi, sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge kwa sababu na mimi sijapata fursa ya kuliandika, lakini nafikiri litakuwa linafanana kwamba wanafunzi wote wenye vigezo vya kupata mikopo ambao hawajapata mikopo mpaka sasa, serikali iangalie utaratibu mzuri wa kuwawezesha wanafunzi hawa kupokelewa vyuoni ili waendelee na masomo yao wakati serikali ikitafuta fedha kwa ajili ya mkopo wa wanafunzi hao. Sasa waheshimiwa wabunge, nitawahoji wabunge wanaoafiki azimio hilo waseme ndio. Wabunge wasioafiki waseme sio. Hakuna, wote tumeafikiana hivyo. Kwa hiyo sasa kuhusu haya yaliyosemwa hapa kuhusu bodi ya mikopo, ukiacha ambayo waheshimiwa wabunge mmechangia na ambayo kwa kweli mimi ningekuwa bado ningerejesha kwenye kamati ya bunge kwamba walitazame hilo jambo na kwamba wangeweza kuja kutoa mawazo huko baadaye wakati wakileta taarifa. Lakini sasa kwa kumsikia Mheshimiwa Waziri, ikionekana kana kwamba kuna mtu mahali ama kuna watu mahali wakikataa kufuata maelekezo yanayotolewa ambayo ni ya msingi, kwa sababu hata hizi changamoto, huenda changamoto ni kwamba kama alivyosema waziri na wabunge wengine mmeonesha hapa kwamba pesa ambazo bunge lilipitisha ni pesa ambazo hazitoshelezi, pamoja na kwamba taarifa aliyokuwa ametoa Mheshimiwa Waziri wakati huo na ameitoa tena leo kwamba kuna mikopo ambayo inatoka benki ya NMB, lakini inaonekana hayo masharti wako wengine hawataweza kuyatimiza kwa sababu mikopo, kama nimeelewa vizuri, ni kwamba mikopo hiyo inataka huyo ambaye ni mlipaji awe anatumia benki ya NMB. Kwa hiyo kama sasa hatumii na ni mwanafunzi na kama hivyo ni yatima, sijajua ni mazingira gani atakuwa sasa kule anatumia alafu aweze kulipa ndani ya muda gani. Sijasoma vizuri masharti. Kwa hiyo hali inaweza kuwa si nzuri. Kwa hiyo yale mambo mengine ya hoja za vigezo, hilo tutalifanya baadaye kamati itakapotuletea taarifa yake kwenye bunge linalokuja, kwa maana ya Januari, Februari. Hilo tutalifanya wakati huo kama tutakuwa na sababu ya kuunda tume. Lakini sasa hivi nataka tu kuelewa kama hicho ni kiburi au ni jambo lingine. Kamati itatuambia vizuri, na wiki ijayo waheshimiwa wabunge mtapewa taarifa kuhusu jambo hili, kamati ikiwa imeshawasikiliza hawa wa bodi. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo mahususi kuhusu bodi ya mikopo, lakini kuhusu hoja ya Mheshimiwa Ezra tumeshaimaliza, bunge limeshaazimia wanafunzi wanaostahili kupata mikopo ambao hawajapata mikopo, basi kwenye vyuo vya serikali na vyuo binafsi serikali ifanye mawasiliano huko ili fedha wanazozitafuta zitapelekwa huko, lakini kwa sasa na wao waendelee na masomo. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea sasa na ratiba yetu baada ya kulimaliza hili jambo lililokuwa mbele yetu. Inawezekana changamoto ni zingine, lakini kwa hili la kuonesha pengine kiburi fulani, hilo ndio linalonipa changamoto. Sasa kwa sababu kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii iko hapa, hii bodi hii ambayo tunazungumza mambo yake hapa, nafahamu kipindi hiki kwa sababu kuna changamoto za hawa ambao hawajapata mikopo. Mheshimiwa Waziri, naamini hawakusikilizi kwenye mengine, kwenye haya watakusikiliza. Wao wataitwa kwenye kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kwa kuwa leo ni Jumanne na nafahamu watakuwa kwenye kipindi cha kuwasikiliza hawa wanafunzi, siku ya Ijumaa saa 7 kamili wajikute kwenye hiyo kamati ya huduma za maendeleo ya jamii.
Alafu tutatoa fursa kamati kisha sikiliza tujue kama ni kiburi au ni kitu kingine tofauti kwa ngazi hii, lakini kwa maana ya kuichunguza yale ya vigezo kama inatoa mikopo sawa sawa, hizo sio hoja ambazo wanaitiwa mbele ya kamati. Sasa hivi tunataka kuelewa kamati, tunataka kuelewa kama bunge kwa nini hiyo board ya mikopo haisikilizi maelekezo.